Uumbaji.
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu.
Uumbaji.
Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuinuliwa juu.
Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa, imba umeinuliwa.
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu.
Uumbaji.
Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
Wale kule nyuma, Uumbaji.
Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu. Mfalme umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu.
Uumbaji.
Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu.
Uachi ninyauke.
Uachi ninyauke,
Nakupenda.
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 Mnyunyizi.
Mnyunyizi wangu, nakupenda.
Wakati wa ukame, uachi ninyauke, oh, nakupenda, nakupenda. Oh.
Nakupenda.
Mnyunyizi.
Paza sauti yako. Ndio. Aha. Kila mtu aimbe kwa kabila lake. Twende. Paza sauti yako kwa kabila lako. Ehe. Nisikie. Rudia tena. Weka vigelegele. Fika hapa. Ni mkono, ni mkono, ni mkono. Umenibeba, haijawa rahisi. Umenibeba.
Haijawa rahisi
kufika hapa.
Kufika hapa.
Ni mkono.
Ni mkono wa Mungu.
Umenibeba.
Umenibeba.
Haijawa.
Haijawa rahisi.
Ndio, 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 ndio.
Kufika hapa.
Ni mkono.
Ni mkono wa Mungu.
Haleluya.
Umenibeba.
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu. Ni mkono, ni mkono, ni mkono. Woo! Umenibeba. Oh, haijawa.
Haijawa rahisi.
Haleluya.
Kufika hapa ni mkono wa Mungu.
Haleluya.
Umenibeba.
Ni mkono, ni mkono umebeba. Woo! Haijawa rahisi kufika hapo, ni mkono wa Mungu umenibeba.
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu.
Furahi hata kununa.
Umenibeba.
Ongeza tena.
Haijawa rahisi
kufika hapa.
Kufika hapa.
Adui walivyokushambulia.
Mkono wa Mungu.
Umenibeba. Wana wa Israeli walibebwa kwenye bahari ya Shamu, wana wa Farao na mfarao wao, bahari ikawameza, wakamezwa kama risasi. Haleluya, haleluya, haleluya! Ni mkono, ni mkono, ni mkono, ni mkono, ni mkono umenibeba, ni mkono, ni mkono. Umenibeba,
Umenibeba.
Umenibeba,
Umenibeba.
Umetubeba,
Umenibeba.
Umetubeba,
Umetubeba.
Umenibeba,
Umenibeba.
Umenibeba, umenibeba,
Umenibeba.
Umenibeba,
Umenibeba.
Umenibeba, Kitambaa umenibeba.
Umenibeba. Umenibeba.
One, two, one, two, one, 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 one. Twende weka vigelegele, weka vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Twende.
Umenibeba.
Umetubeba,
Umetubeba.
Umetubeba, Umetubeba,
Umetubeba. Umetubeba.
Umenibeba.
Umenibeba.
Haleluya. Baba yetu Nabii Deo Ncheni, ni mkono, ni mkono, ni mkono wa Bwana umembeba. 2015, 2015 ndipo alipoanza Mwanza, Mungu akambeba mwaka 2016 na 17 na 18 na 19 na 20 na 21 na 22 atabebwa. Umetubeba hata hapa leo tuko.
Hallelujah. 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 Umenibeba.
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 Umenibeba. Hallelujah. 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 Twende. Wa. Hallelujah. Nisipoona maana yake twende, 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 twende. Cheza kifalme sasa. Ah, unajua mfalme anachezaje? Namna hii, kifua mbele. Yuko ndani yako. Petro alijua Yesu ni mwamba, ndio maana alikuwa anaenda kifua mbele. Wanawake walio na vigelegele. Twende namna hii. Peperusha. Kama una wigi ya kuchomoa chomoa, peperusha hewani, kanga, vitambaa juu, vitambaa juu. Cha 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 cha. Hallelujah. Twende namna hii. Hallelujah. Makofi, makofi kwa Yesu. Wa, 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 wa. Rikiki, roboboseke. Hallelujah. Hallelujah. Kwa maana ya mawimbi ni kwamba Fanueli, mama huyu na huyu na huyu na huyu na huyu wanaweza wakageuka kuwa nini? Mawimbi ya uchafuzi ndani ya nini? Ya kanisa, ndani ya nini? Ya jumuiya, ndani ya nini? Ya organization mbalimbali. Nanielewa ninachosema? Nanielewa ninachosema? Sema amen. Kwa kwenye ukoo pia wako watu ambao ni mawimbi, lakini yanapita wapi? Ikiwa bahari inawakilisha watu, hao watu wanaweza wakafanya vita na watu vile vile, hawafanyi vita na wanyama. Mseme amina kwa sababu mnielewi. Sema amina. Kwa kama bahari inawakilisha watu, mawimbi, unanielewa? Wanaanza kuwatumia mawimbi mda mwingine kama maajenti, wanaanza kuwatumia watu kadha wa kadha ili waje wakuanze kukutishia. Wanaanza kukwambia, unajua fulani alisema utakufa, unajua fulani alisema hautafanikiwa, unajua fulani alifanya hivi, unajua fulani alifanya hivi. Wanageuka kuwa nini? Kwa nini? Sema mafuriko ya nini? Kwa ajili ya kukutia nini? Hofu. Sasa angalia, hofu na mauti hufanya kazi pamoja. Asante unayesema amina. Narudia tena, mafuriko ya uovu na bahari kuwa na mawimbi, yote yanafanya kazi pamoja. Kwa hiyo mauti na hofu ni mtu na pacha wake. Narudia tena, inatofasiri ndani yako umebeba nini? Mauti. Sema kifo. Kifo. Sema kifo. Kifo. Kwa hiyo utaona kuna watu wengi wanakufa si kwa sababu wamepigwa na adui, ila hofu imewapiga. Maana adui anajua nguvu ya nini? Ya hofu.
Kitu gani kiliwafanya wafalme wa Kanaani, wafalme wa Midiani, wafalme waliokaa pembezoni mwa Yordani, moyo wa nguvu ukaondoka ndani yao baada ya kusikia wana wa Israeli wamevuka kwenye bahari ya Shamu? Ilikuwa ni taarifa. Ile taarifa waliipata wapi? Kuna mtu aliwapelekea. Mungu akamtumia huyo huyo kupitia yeye, hata kama alikuwa ni adui. Unanielewa? Akaweka roho ya hofu ndani yake, atakapowapa taarifa mioyo yao iyeyuke. Ndivyo ambavyo mchawi anaweza akamtuma mtu ambaye ni wa karibu kabisa, akaja na ujumbe wa kukutia nini? Hofu. Na shetani ili akupate lazima akuwekee nini? Hofu. Sema hofu. Sema hofu. Kama umewahi kuwinda kama mimi nilivyowahi kuwinda mpaka ndege niliwatandika kwa ili kwamba hayo mawimbi yatakapokuja, ya hayo mafuriko yatakapokuja, usipatwe na hofu yoyote, maana hofu ni mauti. Kama unakataa, muulize Petro kitu gani kilimfanya aanze kuzama baada ya kuambiwa kama wewe niamuru nije, akasema njoo mwanangu, akaanza kutembea. Kitu gani kilimfanya Petro aanze kuzama wakati alikuwa anatembea juu ya maji? Sijasema amen. Ndio.
Basi Daudi akamwambia Bwana,
Basi Daudi akamwambia Bwana maneno ya
maneno ya wimbo huu.